Uhali gani mwanafamilia, karibu kwenye update zetu ambazo unaendelea kuzipata kupitia chaneli yetu kwa siku ya leo. Moja ya taarifa ya majonzi, moja ya taarifa ya tanzia kwa siku ya leo ni pamoja na ajali mbaya ambayo imetokea huko katika eneo la Miwaleni Mlandizi mkoani Pwani, ambapo mmiliki wa mabasi ya Sauli ambaye anafahamika kwa jina la Solomon Sauli Mwalabila amefariki dunia katika ajali ya gari ambayo imetokea eneo la Miwaleni Mlandizi mkoani Pwani. Hii ilikuwa ni majira ya saa 12:30 alfajiri ambapo ajali hiyo ilihusisha magari mawili yaliyokuwa katika sehemu moja, gari namba T213 DQD aina ya Fuso. Inadaiwa ya kuwa gari hilo lilipata hitilafu ya kiufundi na kupelekea kugongana na gari aina ya Jeep lenye namba za usajili T466 EGW alilokuwemo mmiliki wa Sauli, ambapo liligongana na gari lingine aina ya Howo ambalo lilikuwa limebebea kokoto ama ambalo huwa linatumika kwa ajili ya kubebea kokoto. Marehemu Sauli ambaye ni mkazi wa Mbeya alikuwa na mtoto wake mwenye umri wa miaka 4 ambaye pia alipata michubuko midogo midogo na alipelekwa pia katika hospitali kabla ya kuruhusiwa baada ya kuwa amepata unafuu kutokana na ajali hiyo ambayo imetokea kwa siku ya leo majira ya saa 12:30 za alfajiri. Mpaka sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye chumba cha maiti katika kituo cha afya cha Mlandizi. Sauli alikuwa ni moja ya wamiliki wa mabasi ya Sauli ambayo yaliwahi kufanya safari zake kutokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Taarifa hii imethibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani ambaye anafahamika kwa jina la Pius Lutumo. Amethibitisha kuhusiana na kutokea kwa ajali hii ambayo imetokea kwa siku ya leo. Na ajali hii itakumbukwa ya kwamba imetokea katika eneo la Miwaleni, hii ni Mlandizi mkoani Pwani, ambapo ilikuwa ni majira ya saa 12:30 alfajiri, ajali ambayo imepelekea kifo cha mmiliki wa mabasi ya Sauli ambaye anafahamika kwa jina la Solomon Sauli Mwalabila ambaye amefariki dunia katika ajali hiyo ambayo imetokea kwa siku hii ya leo pale eneo la Miwaleni Mlandizi mkoani Pwani. Taarifa ya tanzia imetokea, lakini kwa taarifa zaidi hakikisha kwamba unaendelea kukaa nasi karibu kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Tutakutana wasaa mwingine ikiwa ni Agasti 4, 2024. Usisahau pia kuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii mpaka wasaa mwingine.